Kuwapongeza katika la, ni makosa. Ni makosa. Tuseme labda nikikuwekea wazi, asema je, kama mimi siamini lakini nikampa pongezi mtu Idi yao ya Christmas, nikampa pongezi, nikamwambia Merry Christmas. Pengine labda nikuulize, kuna mtu asema kuwa siku hiyo amezaliwa Allah, aliyadhu billah. Kisha asema mimi siamini lakini nakupongeza bana kwa kuzaliwa Allah. Sio fahamu. Lakini mimi siamini lakini nakupongeza kwa Allah leo anzaliwa. Mimi siamini. Mimi siwafanye istihzayo na jambo ovu kama hili. Allah asema takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Al-Imam Ahmad rahimahullah, sijui kama angeishi hapa kwetu angesema nini. Alikuwa akimwona mnasara funga macho. Akiulizwa kwa nini anasema inni la astahi an anzura ila rajulin yad'i anna lillahi waladan. Naona haya kumwangalia mtu adai kuwa Allah ana mtoto. Adai kuwa Allah ana mtoto. Mbingu zataka kuchanika chanika, ardhi yataka kupasuka pasuka, majabali yataka kulipuka kupasuka yawe chenga kwa sababu ya jambo hili. Kisha mtu yafanya siamini mimi, lakini ya jamaa, alwala walbara ni ibada kubwa sana katika Uislamu ambayo leo tuiona imekuwa dhaifu kabisa. Kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Lazima wewe ukuambiwa wewe kuwa mdhulumu yeye ama umfanye hivi. Kuna wengine kama fikra za kikhawarij, la la, fanya naye miamala, fanya naye biashara, mambo ya kidunia, lakini ikifika katika dini yako, hili ni jambo lako, hii ni dini yangu, hainiamrishi hili jambo, jitenge. Na akikwambia mwambie wazi, dini yangu haikubali hili, atakuelewa mwisho. Mbona wewe wamuelewa? Kwani lini alikuja na wewe akasherehekea Eidul Adha? Mshawaona wakisherehekea Eidul Adha hata siku moja? Hata siku, kwa mfano anamuona kidogo aonyesha asherehekea, hata habari na wewe, wala Eidul Fitri ana habari nayo. Lakini wewe ndio babaika kweli kweli kwenye Idi ambayo watu waitakidi amezaliwa Mola, wal billah, makosa. Alafu atajuaje kama yafanya makosa ikiwa wewe umpa pongezi hata kwa mzaha? Atajuaje kwa kile anachokifanya makosa? Lazima umueleze kwa kile anachofanya makosa, si sawa. Fikiri liko wazi. Sababu wako ndugu zetu ambao wasema hivi, mimi siamini lakini namwambia tu la la la, haram, la yajuz. Wallahu a'lam.